Azam FC ambapo Azam FC chenyewe kimeshawasili nchini na moja kwa moja kiko katika maandalizi ya gemu yake ya marudiano, lakini pia kuelekea mchezo wao wa Ngao ya Jamii tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 kwa ajili ya kuhakikishia kwamba pazia la ligi kuu soka Tanzania bara litakuwa linafunguliwa rasmi.
Niseme ni kweli kabisa kwamba kikosi cha Azam kimerejea leo kutoka Ethiopia. Kwa mfahamu kwamba tulikuwa na mchezo wa shirikisho barani Afrika kule, mashindano ya shirikisho. Matokeo ni kwamba kama mlivyosikia kwamba tulipoteza mchezo huo kwa bao 1-0, lakini safari ya kuanza kurudi ilianza jana usiku na alfajiri ya leo tumeweza kuwasili Dar es Salaam. Tumerudi hapa lakini tuna majukumu mawili. Kwanza tuna mchezo wa Charity Shield ambao tutacheza na Simba hapa Dar es Salaam mnamo tarehe 17, lakini vile vile tuna mchezo wa marudiano ambao utacheza tarehe 24. Kwa hiyo tuna majukumu mawili kwa maana ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Simba ambao ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu kwa msimu mpya. Kwa hiyo mwalimu alichosema ni kwamba timu itaanza mazoezi kesho na kuingia kambini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club, lakini tutatumia vile vile mchezo huo dhidi ya Simba kama sehemu yetu ya maandalizi ya kuangalia kikosi chetu baada ya mwalimu kufanya marekebisho kadha kutokana na kasoro ambazo zimejitokeza katika mchezo wetu wa kule Ethiopia. Kwa hiyo mchezo wa Simba atautumia vile vile ni sehemu yake ya kuangalia yale ambayo ameyarekebisha baada ya kutokea makosa yameweza kufanikiwa vipi katika mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mchezo ambao una umuhimu na tunaiheshimu Simba Sports Club, ni klabu bingwa ya timu ya Simba, lakini msimu huu vile vile katika klabu bingwa ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni sehemu yetu sisi vile vile ya kuweza kuangalia tunatoka wapi na tunakwenda wapi katika mchezo huo. Lakini tunachosema ni kwamba timu inaanza mazoezi kesho kujiandaa dhidi ya mchezo huo wa Simba Sports Club. Baada hapo ratiba itaendelea tena kwa ajili ya kujiandaa tena na mashindano ya kimataifa ambayo yanaendelea hivi sasa. Wachezaji wote wamerudi salama salmini, katika wote ambao tumeenda nao hamna hata mmoja ambaye labda amepata injury atashindwa kucheza mchezo wa Simba. Wote ni wazima, tunafanya maandalizi, tuko vizuri na tunafahamu kwamba ni mchezo mgumu dhidi ya Simba, lakini mara ya mwisho tumekutana na Simba katika ligi kuu tumeweza kutoka nao sare. Kwa hiyo hatuhitaji tena sare, tunataka tucheze, tuonyeshe uwezo mkubwa na tuweze kufanikiwa katika mchezo huu. Asanteni sana.